Na Baraza Kuu la Viongozi wa Dini ya Kiislamu SUPKEM limekashifu matamshi ya baadhi ya wabunge kutoka eneo la Kaskazini Mashariki ambao wamehusisha baraza hilo na tuhuma za ufisadi kutokana na malipo ya usafiri wa mahujaji mwaka huu. Katibu mkuu wa baraza hilo tawi la Garissa, Abdullahi Salat, amesema kwamba wabunge hao walihadaiwa na mawakala waliosimamishwa kazi baada ya kubainika kwamba walikuwa wakipokea pesa kutoka kwa watu wasio wa Kenya ili kutengeza vyeti bandia vya usafiri.
Ya Waislamu ni viongozi ya Waislamu, na inatakikana ya kwamba kama kuna information wanaletewa, ni bora waite na wasikize pande zote mbili, sio kwenda kupeleka bunge na kuongea mambo ambaye si ya ukweli. This year tulikuwa na agent karibu 90 na kitu, na katika hawa maagent tumewasuspend 5 agent because of malpractice.
Wale ambayo wamepeleka bungeni, tunawaomba sisi kama viongozi vya dini, wale ambaye walienda huko wametokosea kidini na heshima ya dini, wametokosea, na hakuna siku wamekuja mbele ya SUPKEM, viongozi ya SUPKEM, na waseme hii ndio mambo fulani ambayo mmekosea, na sisi ni viongozi vya Waislamu bungeni, kama hii shida ambayo SUPKEM na Hajj ni nini, wangejua.